Kwingineko, Rais William Ruto amesisitiza kwamba ataendelea kutekeleza ajenda ya maendeleo nchini aliyowaahidi Wakenya, akisisitiza kwamba serikali yake inalenga kuimarisha maisha ya Wakenya licha ya ukosoaji kutoka kwa mrengo upinzani. Akizungumza wakati wa ibada katika kanisa la Nkurusha DDS kwenye kaunti ya Kajiado, Rais Ruto aliwakosoa viongozi upinzani akidai kwamba hawana mpango thabiti wa kuliendeleza taifa. Clement Masombo ana mengi zaidi.
Rais William Ruto amehudhuria ibada katika kanisa la Nkarusha SDA kaunti ya Kajiado alikotetea utendakazi wa uongozi wa Kenya Kwanza na kusema kuwa umeweka mikakati ya kuboresha uchumi wa nchi.
Na nia yangu ni kutimiza na kuhakikisha ya kwamba nimefanya bidii mapenzi ya Mungu yatimike katika taifa letu na taifa la Kenya liweze kubadilika.
Rais alipuuzilia mbali ukosoaji kutoka kwa upinzani akisema wapinzani wake hawana ajenda ya kutatua baadhi ya changamoto zinazokumba Wakenya.
Nasikia watu wengine wanaendesha siasa ambayo iko na fitina mingi, iko na chuki mingi, iko na matusi mingi, iko na ukabila mingi. Unasikia mtu anasema, oh, hawa wako na shares, hawa hawana shares. Hawa ni Tungati, hawa ni Tugunia. Hawa ni wa bara, hawa ni wa sijui pwani. Hawa ni cousins, hawa ni maadui.
Rais aliandamana na viongozi wa chama cha ODM waliosifia uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, wakisema hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali zimeanza kuzaa matunda katika sekta tofauti za uchumi.
And there are those who are saying many things, one term, sijui nini, one term na si agenda. You are serving your one term na you will serve another one term. Itakuwa ni two term. Hapo tukienda mbele. Hiyo haiwezi kuwa agenda ya mtu kusongesha mbele.
That the financing of this country, the levels where the country is borrowing, we are borrowing from our own. We are not going to beg in the international market with a heart in every capital begging. We want to trade with them. We don't want to be beggars.
Viongozi hao pia wametoa wito kwa Wakenya kuunga mkono ajenda ya maendeleo ya serikali.
Mimi kama gavana wa Kisii, mimi nataka tamu ya pili. Najua kuna Wakisii wengi sana hapa ndani. Si mko hapa? Sasa mimi mtawezaje nipa mbili na Ruto na yeye yuko na ile moja? Si tunapewa, tunamaliza, tunaachia wengine wanaingia baadaye.
Clement Masombo, KTN.
Naam, tusalie katika